Nikakaa vizuri ili niwasikilize vizuri. Baada ya kukaa, nakumbuka baba aliendelea kunieleza. Akasema, kwa mfano hiyo kazi uliopewa hiyo huwezi kuifanikisha kwa urahisi mpaka uwe na dawa, na inabidi hizo dawa ukachimbe wewe mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kukuelekeza tu, mambo mengine utafanya mwenyewe, ikiwa ni pamoja na kujifunza kwa vitendo. Mwaki anasema sikuwa na cha kujibu zaidi ya kuinuka. Kataka kwenda kuoga, lakini baba akakataa. Akasema sitakiwi kuoga kwa muda wa siku 7. Mwaki anasema nikashangaa sana. Akanambia nivae nguo zangu tuondoke haraka, maana tulikokuwa tunaenda ni mbali sana. Bidi nifanye kama alivyoniambia. Kavaa nguo zangu vizuri, baba akafungua mlango akatangulia. Lakini kabla hajatoka, nakumbuka aliniambia kwamba kila tunakoenda sitakiwi kutangulia mbele wala kubaki nyuma, muda wote niwe katikati yao. Mwaki anasema sikuelewa maana ya maelezo yake hayo, lakini nikatii. Akatangulia, nikafuata, halafu baba Lama naye akafuatia kwa nyuma. Mwaki anasema naomba nikiri kwamba baada ya yale yote yaliyotokea kama ambavyo nimeelezea huko nyuma, nilikuwa ninawatazama baba na baba yake Lama kwa jicho tofauti kabisa. Hata sijui nieleze vipi, lakini kwa kifupi nilikuwa nawatazama kwa jicho la tofauti. Yaani nikawa nawaona tena si kama nilivyokuwa nawaona hapo awali. Basi nakumbuka tulitoka moja kwa moja mpaka nje, na nadhani hakuna mtu yeyote aliyetuona. Tulitoka pale nje kabisa palipokuwa na maegesho ya bajaji na bodaboda pale ambapo nilishasimulia huko nyuma. Mwaki anasema tulipofika hapo kwenye maegesho, nakumbuka tuliwakuta bodaboda wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Nikasikia mmoja wao anaongea akiwa anawaambia wenzake, akasema yule jamaa aliyekamatwa kwa mauaji ameachiwa bwana, sijui kama tutapona huu mtaa, akimaanisha mimi sasa. Na nilijua kwamba ananizungumzia mimi kwa sababu hata siku ile nilipokuja kuchukuliwa na polisi pale nyumbani pale, yeye ndo alikuwa kielele wa kuwasimulia wenzake kwamba eti mimi nimemuua mtu gesti. Mwaki anasema nilijikuta nimepandwa na jazba, nikatamani kama nimrukie hivi nimtandike makofi kwa hasira. Hakuna kitu ambacho huwa sikipendi kama dharau. Kumbe bana, wakati nafikiria nini cha kufanya, baba na baba yake Lama walikuwa wameshajua nachowaza. Pale pale baba yake Lama akanambia, hutakiwi kuwa na hasira zisizo na msingi, mwache afurahishe mdomo wake. Nikashusha pumzi ndefu sana. Basi baada ya hapo, nakumbuka baba alizungumza na dereva mmoja wa bajaji, tukaingia na mimi nikakaa katikati. Na baada ya kukaa katikati, baba akamwambia yule dereva tupeleke Ubungo, na pale pale safari kuelekea Ubungo ikawa imeanza. Mwaki anasema Ubungo hapakuwa pageni kwangu kwa sababu ndio sehemu ya kwanza kukanyaga tuliposhuka kwenye basi tukitokea kule Chunya. Basi nakumbuka tulienda mpaka Ubungo. Tulipofika, baba alimlipa dereva, tukavuka kwenye mataa kuongozea magari, tukaenda upande wa pili mpaka kwenye stendi ya daladala. Tulipanda kwenye gari moja, hata sijui linaenda wapi. Tukaenda kukaa siti ya nyuma kabisa, mimi nikiwa katikati vile vile. Kabidi niwaulize. Nikawauliza, kwani tunaenda wapi? Baba akasema tunaenda Kibaha. Nikashindwa kumhoji chochote, maana hata huko Kibaha kwenyewe nilikuwa sipajui. Tukakaa pale. Baadaye gari likaondoka, ikiwa ni majira kama ya saa 3 hivi za usiku. Tukaenda mpaka tulipofika Kibaha. Tukashuka, tukaanza kutembea kwa miguu. Tulivuka barabara, nikaona kuna kibao kimeandikwa Tumbi Hospitali. Nimewahi sana kusikia hii hospitali kwa sababu mara nyingi ajali nyingi zinazotokea mkoa wa Pwani, majeruhi ama maiti huwa zinapelekwa hapo. Basi tulianza kutembea kuifuata hiyo barabara. Giza nalo likawa linazidi kuwa nene sana. Tukatembea umbali mrefu sana. Tulipofika kule juu kabisa kule, Tuliiacha barabara ya lami tukaingia vichakani. Tukatembea tena umbali mrefu sana. Hatimaye tukatokezea kwenye eneo lililokuwa na vichaka vifupi vifupi hivi. Tulipofika hapo, na kwa kutumia tochi aliyokuwa nayo baba, nakumbuka baba alianza kumulika kwenye vile vichaka kama anayetafuta kitu hivi. Mimi na baba yake Lama tukawa tunamfuata kwa nyuma nyuma, na kama nilivyosema, mimi sikutakiwa kutangulia wala kubaki nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tutembee watatu watatu. Baada ya kumulika sana, nakumbuka baba alifika kwenye mti fulani hivi mdogo, akainama, akaanza kufukua kwenye shina. Akasema, unauona huu mti huu? Unaitwa mti fulani. Akautaja jina. Na hapa Mwaki pia ameandika jina la huo mti, lakini sitautaja. Akasema huu ndio huwa unatumika sana kutengenezea ajali za kichawi, na unapatikana kwa wingi hili eneo, na ndio maana huku kila siku unasikia ajali mbaya mbaya zinatokea, maana wanafunzi kama wewe huku ndio eneo lao la kujifunza kwa vitendo. Mwaki anasema wakati nikiwa katika hiyo hali ya kutafakari hicho alichoniambia baba, baba akaendelea kunieleza, akasema sifa yake moja, huu mti huwa unatoa damu. Akatoa kisu akabandua sehemu ndogo ya ganda lake. Nikashangaa kweli bana, mti kwa unatoa vitu vinafanana kabisa na damu. Wakati nikiwa nashangaa hilo tukio, baba akanambia niangalie vizuri namna ya kuchimba, maana tukitoka hapa inabidi na wewe ukafanye majaribio kama wenzako. Anasema hapa kwamba kumbuka, muda huo ulikuwa ni kama saa 6 hivi za usiku, yaani kulikuwa kuna giza kila sehemu. Kuna kitetemeka. Kaanza kumtazama vizuri baba alivyokuwa anachimba. Alikuwa anafukua shina la ule mti huku akiuzunguka, akitamka maneno fulani hivi ambayo sikuyaelewa. Baada ya kuzunguka karibu mara 7, tayari alishakuwa ameifikia ile mizizi. Akatoa kisu akaanza kuichambua, akaikata mmoja baada ya mwingine. Kata na kata, akasema hutakiwi kukata mizizi zaidi ya 7 kwenye mti mmoja, na hutakiwi kuchimba mti ambao unaonekana tayari umeshachimbwa katika siku za hivi karibuni. Kawa anatingisha kichwa pale kumkubalia. Baada ya kumaliza, nakumbuka alinikabidhi tochi, akanambia niutazame vizuri ule mti. Nikaumulika vizuri. Baada ya kumulika, nakumbuka baba aliniambia, sasa na wewe unatakiwa kutafuta mti kama huu. Ipo mingi, lakini lazima uwe makini kutafuta wa kuchimba dawa. Basi kaanza kumulika huku na kule, baba akiwa upande wa kushoto na baba yake Lama upande wa kulia. Muda mfupi baadaye, kweli kabisa nikafanikiwa kuupata, lakini ulikuwa umezongwazongwa na miba mingi sana. Baba akaniambia ni lazima niitoe kwanza miba yote ndio nianze kuchimba. Kafanya hivyo, na baada ya muda nilikuwa nimepasafisha pale kwenye shina la ule mti. Kaanza kuchimba huo mti. Wakati huo baba akiwa ananielekeza hatua kwa hatua. Kaniambia kwa kuwa ndio mara yangu ya kwanza, yani kwa kuwa naanza, hakuna umuhimu wa kunuiza maneno kama alivyokuwa anafanya.